Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Kwani unaumwa?
Nina matonsensi humu.
Pole sana.
Asante.
Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna story mzima ambayo ina trend kuhusiana na beef ya Harmonize pamoja na Babalevo. Nadhani wewe umeiona hii. Unaizungumziaje kwanza?
Ile bana. Ile sio bifu bana ile. Hasa kwa bifu lipi kwanza? Hmm? Mimi ninachokiona pale Harmonize amedandia gari kwa mbele. Kama yani kwa sasa hivi anajihami. Kinachofanyika chote wananisema mimi. Kinachofanyika chote kwa mimi naona pale hakuna bifu, hakuna bifu isipokuwa ni mziki tu. Yaani mziki wanataka uende. Sawa? Wanataka uende, washatuona sisi mashabiki. Tunapenda amsha mara kugomvi, ngumi mkononi, wamedundana, wamerushana mateke. Yaani hivyo, lakini huenda nje ya pazia hawana ugomvi kihivyo. Kwa mimi sioni kama kuna bifu. Huenda wakikutana sehemu wanakula, si vitu vinaendelea tu mitandaoni tunaviona. Hivyo yani huenda wanakutana sehemu wanakula bata, wanabadilishana mawazo, tunaendaje hivyo yani. Kwa sioni kitu cha kuwafanya wawe na bifu. Hivyo kama wana bifu ambaye atakuwa analitengeneza hilo bifu ni Harmonize. Kwa sababu hajasemwa, anasema kasemwa. Hajaitwa, anaitika. Hajachambwa, anachamba. Mara huo ni ushamba. Mara sijui fulani. Kwa mwisho wa siku Harmonize apunguze. Yaani wale wanaomanage wenyewe naona kama akili zao sio nzuri. Yaani kuna vitu wanatakiwa wamtengeneze. Sasa asiwe kama sisi ambao tunajiendea tu, hatuna management inayotupangia vya kufanya, inayotushauri. Sasa tunashauriana si wenyewe marafiki kwa marafiki. Kwa mtu nakuta hana mtu wa kumsimamia. Kuna vitu mimi navifanya lakini nikipata mtu wa kunisimamia atasema hapa hiki usifanye, hiki usifanye, hiki usifanye. Hata mtu mwingine akini, oya kuna shilingi ngapi hapa, naomba unifanyie kitu fulani. Kama nina management itaniambia hiki nitakiangalia. Hiki kizuri, hiki kibaya, hiki kiache, hiki kifanye. Kwa wale wanaomsimamia Harmonize wanatakiwa wamupe misingi mizuri ambayo mashabiki sisi tuendelee kumpenda. Mimi shabiki wa Harmonize nakwambia. Mimi shabiki wa Harmonize, wa Alikiba, wa Diamond. Ila unapokuja wewe kunichanganya, kumfananisha Diamond, kumshindanisha Diamond na Harmonize kwamba Harmonize ni namba moja. Yaani hapo ndo tunapogombanaga na mashabiki wa Harmonize. Yaani hapo ndo wanaponikata maini. Hivyo yani. Kwa hiyo yani Harmonize mimi namkubali. Muziki wake ni mzuri, muziki wake ni mzuri. Ila Diamond the number one. Tuendelee.
Lakini ukiangalia kwa Harmonize inaonekana kabisa kama kazidiwa, kwa sababu ukiangalia clip ambayo amemzungumzia Babalevo, inaonekana kabisa ni mtu ambaye amepanic. Na hii watu wanasema kwamba labda timu ya Wasafi ukijumlisha na Babalevo ina nguvu kuliko timu ya Harmonize. Kwa upande wako hii pia unaionaje?
Kwanza Babalevo hana timu. Babalevo hana timu. Isipokuwa Babalevo yuko karibu na Diamond. Ndio maana nakwambia kaa karibu na Walidi unukie. Babalevo mashabiki wa Diamond waga wanampambania kwa sababu wenyewe ni mashabiki wa Diamond na Diamond ni shabiki wa Babalevo, na unakuta tunakuwa kama family. Lakini mimi kama mimi waga sijuagi kuwa mnafiki. Kwa mfano ukiniambia mziki wa Harmonize na mziki wa Babalevo ni mziki gani na ukubali? Mimi mziki wa Babalevo ni mzuri, ila nakwambia mziki wa Harmonize uko vizuri sana. Uko very romantic. Uko very musical kushinda nini wa Babalevo. Lakini kwa sababu mimi naupenda mziki wa nani, wa Harmonize. Lakini kuna mtu unakuta anaukubali mziki wa Harmonize kuliko wa Babalevo, anakandia tu Babalevo yuko vizuri kushinda Harmonize hivyo na hivyo, lakini mwisho wa siku sio kweli. Babalevo mziki wake ni mzuri, kuna wanaopenda mziki wa kufoka. Mziki wa Babalevo ni wa kufoka, wa kuamsha. Lakini kuna wale wanaopenda mziki wa chumbani, mziki wa kitandani. Harmonize anao na Diamond anao, ndio maana tunasema Diamond na Harmonize kuna vitu vinaingiliana ingiliana. Lakini ndio kama hivyo sasa. Lakini mwisho wa siku lazima Diamond awe number 1. Aje hata hivyo yani kuna vile yani kuna ile tu kuzidiana kitu. Diamond mwisho wa siku tukubali ana kitu. Ana kitu, ana kitu. Hivyo yani. Tuendelee.
Lakini pia ukizungumzia hapo kwa Babalevo, ana nyimbo ambayo ametoa siku mbili ambazo zimepita, amemshirikisha Diamond, na watu wengi wametafsiri kwamba ile nyimbo itakuwa ameimbiwa Harmonize kwa sababu jina la nyimbo tu Shusha, na ukienda kuangalia kile ambacho kimeimbwa mule ndani ni kama kuna wanamwimbia mtu fulani kwamba Ni lazima wamshushe chini. Kwa upande wako pia hizi comment umeziona na una nini cha kusema kupitia hiki kitu ambacho kina trend?
Kwanza kabisa niseme kwamba wale wakina Diamond na Babalevo hawajamlenga Harmonize. Ila kwa vile Harmonize anapenda tu na Harmonize na wambea wake mitandaoni wanapenda akiona tu kitu Diamond kafanya anamkomoa Harmonize. Kumbe kitu sio poa, wale ni wafanyabiashara. Unajua analilenga soko. Unajua mziki kama wa ule wakienda kwenye stage, mziki wa stagini, yani mashabiki watapagawa, wahuni watarusha vumbi, wahuni hivyo ni kwa wamemlenga hata mtu ambaye anaweza kumtupia kijembe mwenzake. Kwa wameimbia mashabiki. Mwisho wa siku akiimba kitu, sisi mtaani ndo tunapiga kwenye masabufa ndani, kwenye mabodaboda, kwenye makumbi ya mziki. Kwa hiyo pale amelenga mashabiki waufurahie ule wimbo, waamshe amshe. Kwa mwisho wa siku wanatengeneza, yani wanajua soko letu liko wapi. Sio kila muda waimbe mapenzi. Sio kila muda waimbe mapenzi, nenda kamwambie sijui nini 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 hivyo. Unaona kwa mfano yeye alivyoimba uno ele uno ile pale iko tofauti na ile zile zingine. Samani Kiswahili kinanisumbua kidogo hapa, natamani niongee Kilugha. Iko tofauti na zile zingine za mapenzi. Umeona? Kuna vitu vinakuwa tofauti. Kwa Harmonize atulize mkali, aina relax kwanza. Watu tunapenda muziki wake. Sisi ni shabiki wa Diamond, wa WCB, wa Wasafi. Kwa na yeye ni yupo ndani yetu Harmonize, mwisho wa siku na yeye ni shabiki wa WCB, ni shabiki wa Diamond. Kwa sababu ni mtoto ambaye yuko kwenye ukoo, ametokea kwenye ukoo wa WCB. Kwa mwisho wa siku sisi mashabiki wa Diamond lazima tumshabikie Harmonize. Waacheni chuki ya hivi. Mimi siwezi kumchukia eti kisa fulani. Hata kama agombani na Diamond mabifu kibao au na Babalevo mabifu kibao, mimi nitaendelea kumshabikia. Nashabikia muziki, mimi sishabikii mtu. Ndio maana nakwambia muziki wa Alikiba ni muziki mtamu sana pia. Kwa hiyo akitoka Diamond anakuja Alikiba, anakuja Harmonize. Lakini mwisho wa siku Barnaba alikuwa na muziki mzuri, sijui umeenda wapi. Mimi sielewi, sijui promotion imepungua, lugha ilivyoondoka, lakini ana muziki mzuri sana Barnaba. Huenda ningemweka hata wa namba 1, Diamond akafuata. Mimi ndo nimekwambia hivyo, Barnaba na muziki mkali sana. Hasa muziki wa mapenzi, wa malavidavi, wa malavidinho, wa malavifudi, wa malavi India. Barnaba yuko vizuri ila kani block. Hapo sina kosa. Nilisemaga tu nampenda. Sijui yeye akafikiri nampenda anioe, sijui nifanye nini. Alinilima block mwenzangu. Sijui simu alikuwa nayo demu wake, ila ndio hivyo Barnaba na muziki mzuri.
Lakini pia ukienda kwa upande wa Harmonize na Diamond, Diamond leo ameshinda tuzo na watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana swala hilo kwamba Harmonize tangia ametoka Wasafi hajashinda tuzo yoyote. Ukizungumzia swala la tuzo, nadhani kwamba ni tuzo moja tu ambayo alipewa na H Baba.
Mwambie aje yule dada.
Tuzo moja tu ambayo alipewa na H Baba, na hiyo imefanya watu wengi waseme kwamba labda baadhi ya miziki yake ambayo anatoa sasa hivi Harmonize haifiki mbali. Kwa upande wako pia unaizungumziaje?
Wakati wake tu haujafika. Wakati mzuri ni wakati wa Mungu. Kwa kama tuzo yake Mungu alimpangia atapata. Unataka force, unataka kaloge. Hivyo yani, lakini hivyo yani. Hivyo yani muda wake haujafika. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Atapata tuzo yake. Harmonize asikate tamaa, ana muziki mzuri ila apunguze vijembe. Apunguze vijembe. Akipunguza vijembe akafanya muziki mzuri kama aliyokuwa anafanya mwanzo, atapata tuzo zake tu hivyo yani. Kwanza shapata tuzo ya nanili H Baba alimpa tuzo ya mbao. Sio tuzo mpaka itokee huko mbali. Alimpa tuzo, ile nayo tuzo hivyo.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa upande wa tuzo kwa Harmonize asubiri, lakini pia watu wanasema kwamba inaweza kuwa kulikuwa na connection kati ya Wasafi na wale ambao wanaandaa tuzo. Kwa hiyo kwa upande wako hiyo unaamini kabisa kwamba Wasafi waga wana connection mzuri na watu ambao wanaandaa hizi tuzo?
Sasa kama Wasafi wana connection na wenyewe si wamuandalie connection. Sisi tunataka tuzo. Na wenyewe wamuandalie connection nani management yake. Kama wanahisi Diamond kaandaliwa connection. Haya na Harmonize wamuandalie connection. Safi tu. Yaani sisi tunataka.
Bwana, tulikuwa na Binti Kigoma, tumepiga naye story nyingi, lakini pia jambo moja la kumalizia.
Nawapenda sana watazamaji wa Shingo TV. Msisahau kusubscribe channel yangu ya Binti Kigoma. Ukaangalia movie yangu ya Mwanabara, kuna part 1, part 2, part 3. Nawapenda sana. Hivyo yani, afu sija.